Mwezi Juni, mwana wa Mungu na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Yaliyojiri. Hakika siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, nasi tunafurahia na kushangilia ndani yake. Tukiwa tumeugawa mwaka sasa, basi ni wakati mzuri na wasaa mzuri wa wewe kuweza kurejea vile vitu ambavyo ulipanga pamoja na Bwana. Malengo ya mwaka huu kuweza kupata kuyapitia na kuzidi kutazama neno la Bwana jinsi alivyokuwa mwaminifu kwa neno lake hata sasa. Kipindi ni Yaliyojiri ndani ya Mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 26 Mei hadi Jumamosi ya tarehe 1 Juni katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria, hadi kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali, nikikusomea masomo, taarifa, nukuu na shuhuda za wana wa Mungu hao na watumishi wa Mungu. Leo pia tunaendelea na burudani la soka pamoja na historia ya nyimbo mbalimbali za Injili, namna ambavyo uvuvio wa Roho Mtakatifu ulifanya kazi juu ya waandishi hao. Jina langu ni Mary Kopwe, kaa nami uweze kupata kujifunza yale yote ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia katika kipindi hiki. Na tukianza moja kwa moja na nukuu kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam. Nukuu hiyo inasema: ufahamu wa ufunuo wa neno la Mungu ulilonalo linafunua ni majira na nyakati gani upo na nini unapaswa kufanya ili kuishi katika utukufu wa ufunuo huo. Yoshua 6:2-3. Na nukuu nyingine kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam hapo hapo inasema, kila mwana ndani ya ufalme wa Mungu amepewa kitu au jambo la kufanya. Maana yake kila mwana wa Mungu anao utajiri wa thamani ambao Mungu Baba amewekeza ndani yake na maono, mawazo, vipawa, karama katika Kristo Yesu. Yohana 3 mstari wa 27. Tunao shuhuda, ushuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu pamoja na vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Tunao ushuhuda huu uliotufikia nao unasema: ninapenda kumshukuru Bwana mbele ya taifa lake kwa ajili ya uaminifu wa neno lake kwa mwezi huu wa tano, mwezi wa neema juu ya neema, ambapo Jumamosi ya tarehe 4 mwezi huu wa Mei tukiwa katika mkutano wa wachungaji Pastors Meeting, Bwana alituambia kwamba mwezi huu wa tano ni mwezi ambao taifa la Bwana Pete ya Muhuri duniani kote tunasherehekea matunda ya ujumbe wetu wa ufalme wa Mungu na uwana. Mwanzo 1:20-22 kwa tafsiri ya SUV. Na ndani ya mwezi wa tano, Ijumaa ya tarehe 24, wafalme wa kikuhani ndani ya taifa na nje ya taifa tulikusanyika katika hoteli ya Royal Village Travertine kushuhudia utajiri wa matunda ya ujumbe huu wa Roho wa neema, vipawa, ugunduzi na matendo ya kinabii, ambapo tulifanikiwa kufanya uzinduzi wa vitabu vya maombi ndani ya ufalme wa Mungu Kao la Raha cha Mtume Wilbert Robert Maridadi pamoja na My New Home House of Grace cha Mtume Patson Justin Munanka. Tunamshukuru sana Baba kwa neema yake aliyotupatia na kuufunua ujumbe wetu kwa njia mbalimbali ikiwemo kupitia uandishi wa vitabu, ambapo kupitia vitabu hivyo Injili imekwisha kufika maeneo tofauti tofauti ndani ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza, Musoma, Morogoro, lakini pia Injili imefika mpaka nje ya Tanzania katika nchi ya India kupitia jukwaa la Amazon. Kama bado haujapata nakala yako ya vitabu vya maombi ndani ya ufalme wa Mungu Kao la Raha, My New Home House of Grace na hata kitabu cha My Father's Blessings cha Mtume Venita Jafes, kwa sasa vinapatikana House of Wisdom Bookshop, NHC Posta, Kimahama Bookshop Arusha, Kate Bookshop Arusha. Mwokozi apewe sifa milele. Shuhuda huu ni kutoka ofisi ya wachungaji Pete ya Muhuri International Ministries, Hagai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Tunayo nukuu kutoka kwa Nabii Tumikiaeli Nasari. Nukuu hiyo inasema, hekima ya kutawala ndani ya ufalme wa Mungu ni kufunua nini Mungu Baba amewekeza ndani ya wana wa Mungu aliyokupatia kuwasimamia. Waefeso 3 mstari wa 10.
Tunao nukuu nyingine pia kutoka kwa Mchungaji Faraji Chembe. Mchungaji huyu ni mchungaji mkazi katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri. Nukuu hiyo inasema, je, wajua sio wazazi wote wa kiume ni baba, kwa sababu ubaba humaanisha ukomavu kupitia ufahamu wa uwana. Waefeso 3 mstari wa 14 hadi 15. Tunayo nukuu nyingine inayosema, tiba ya mambo yote duniani ni roho ya ubaba iponyayo na kuhuisha, kutunza, kulisha na kulinda. Malaki 4 mstari wa 6. Nukuu hii imekujia kwako moja kwa moja kutoka nchini India na mwinjilisti George Macha. Mwana wa Mungu na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Yaliyojiri, tunayo kampuni inayokwenda kwa jina la Royal Priest Cleaning Company. Kampuni hii inajihusisha na swala zima la usafi, iwe ni usafi maofisini, usafi majumbani, usafi mahotelini, vyuoni na hata katika mashule, pia utengenezaji wa bustani, usafishaji wa makapeti. Kwa huduma bora ya usafi, wasiliana nao Royal Priest Cleaning Company kwa namba za simu 0755869134 au 0655007703 au wasiliana nao kupitia mtandao wa Instagram at royal_priest23. Kampuni hii ni washirika wenza wa kipindi hiki cha Yaliyojiri ili kuzidi kueneza Injili ya Kristo duniani kote. Sasa tutazame moja kwa moja kutoka kurasa za mitandao ya kijamii, tukianza na mtandao wa Instagram kutoka ndani ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri. Tukianza moja kwa moja katika ukurasa wa Roho wa Neema na madhabahu ndani ya ufalme wa Mungu duniani, Wakorinto wa kwanza 4:1 na Nabii Tumikiaeli Nasari. Tunayo nukuu hii inayosema, madhabahu ya Mungu Baba hapa duniani ni mahali pa Roho wa Mungu. Wakorinto wa kwanza 3:16. Je, wajua Roho Mtakatifu juu yetu na ndani yetu sisi wana ambao ni madhabahu ya Mungu hapa duniani ni kwa ajili ya kusimamia na kuendeleza uzao wa Mungu hapa duniani. Yohana 20 mstari wa 22. Kutoka katika ukurasa wa Mchungaji Ernei Mbala na somo lake Bwana ni ushuhuda na urithi wetu na kwa taifa lake, Zaburi ya 119 111. Tunayo nukuu hii iliyotufikia nayo inasema, sijui nifanye nini kati ya haya mengi, sijui nichague lipi, sijui niende wapi, maana nina sehemu nyingi za kwenda. Kama ni mwana wa Mungu na umewahi kukutana na maswali ya aina hiyo, basi majibu ya hayo maswali ni haya hapa. Katika kuendelea kutawala, Mungu alitupatia mamlaka. Mamlaka ni neno la Kigiriki iitwalo exousia, lenye moja ya maana yake kuwa ni nguvu ya kufanya uchaguzi, power of choice. Hivyo basi, ndani ya ufalme wa Mungu katika Kristo Yesu, Mungu Baba amewekeza ndani ya kila mwana wa ukuhani wake wa kifalme nguvu ya kufanya uchaguzi ambao msingi wake ni ufahamu wa neno lake, kama ilivyokuwa kwa Adamu wa kwanza pale Edeni alipoambiwa ale katika matunda ya kila mti na mti wa uzima isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hakuna uchaguzi sahihi pasipo ufahamu sahihi wa neno la Baba. Ndiyo maana ilimbidi Mungu Baba aachilie neno lake kwa kila mwana na ukuhani wake tangu mwanzo hata ufunuo, ili siku zote kufanya uchaguzi ulio sahihi. Kwa ujumla, ni sawa na kusema kwa mwana mwenye neno la Baba hakuna uchaguzi mbaya kwake isipokuwa mwana mwenyewe ashindwe kuelewa neno la Baba. Ni jukumu la mwana leo hii kulijua neno la Baba, kulielewa, kulitafakari na kuendelea kulichunguza kila siku ili kuthibitika katika uchaguzi sahihi siku zote za maisha yake. Soma zaidi Mwanzo 2:15 hadi 16, Mwanzo 12:1 hadi 3, Waefeso 1:17 hadi 23, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 7, Timotheo wa pili 1 mstari wa 11, Kutoka 3:1 hadi 14, Ufunuo 1:1-3. Na sasa tuangalie kutoka nje ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri. Nukuu iliyotufikia ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joyce Meyer. Mwanamama huyu anayo nukuu hii inayosema, tunamtumikia Mungu wa ajabu na anataka tumwamini ili afanye mambo makuu ndani yetu na kupitia sisi. Waefeso 2:20 kwa tafsiri ya Amplified Bible. Inasema kwamba nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu ina uwezo wa kutekeleza kusudi lake na kwa wingi zaidi kuliko vile tunavyothubutu kuuliza au kufikiria, bila kikomo zaidi ya maombi yetu makuu, matumaini au ndoto, kulingana na nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu sisi. Sasa tukienda moja kwa moja hadi Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii. Na leo tunao historia ya wimbo, hadithi nyuma ya wimbo wa Amazing Grace, ama kwa Kiswahili Neema ya Kushangaza. Wimbo huu uliandikwa karibu karne mbili na nusu zilizopita mnamo mwaka 1772, hivyo huadhimisha miaka 250 tangu kuandikwa kwa huu wimbo. Maneno ya wimbo huo pendwa yalitolewa kutoka moyoni, akilini na uzoefu wa Mwingereza John Newton. Kujua hadithi ya maisha ya John Newton akiwa mfanyabiashara ya utumwa na safari aliyopitia kabla ya kuandika wimbo huo kutasaidia kuelewa kina cha maneno yake na shukrani zake kwa neema ya ajabu ya Mungu kweli. Baada ya kuishi katika maisha ya utotoni ya bahati mbaya na yenye matatizo, mama yake alifariki huku yeye akiwa na umri wa miaka 6 tu. Newton alitumia miaka mingi kupigana na mamlaka hata kufikia hatua ya kujaribu kuacha jeshi la wanamaji la kifalme katika miaka yake ya 20. Baadaye akiwa ameachwa na wafanyakazi wake huko Afrika Magharibi, alilazimika kuwa mtumishi wa wafanyabiashara wa watumwa, lakini hatimaye akaokolewa. Katika safari ya kurudi Uingereza, dhoruba kali ilipiga na karibu kuzamisha meli na kumfanya Newton aanze uongofu wake wa kiroho huku akimlilia Mungu awaokoe na dhoruba hiyo. Hata hivyo, aliporudi Newton akawa bwana wa meli ya watumwa, taaluma ambayo aliitumikia kwa miaka kadhaa, akiwaleta watumwa kutoka Afrika hadi Uingereza kwa safari nyingi. Alikiri wakati mwingine huwatendea watumwa kwa chukizo. Mnamo mwaka 1754, baada ya kuwa mgonjwa sana katika safari ya baharini, Newton aliacha maisha yake hayo akiwa mfanyabiashara ya watumwa, biashara ya watumwa na safari za baharini, akijitoa kwa moyo wake wote kwa utumishi wa Mungu. Alitawazwa kama kuhani wa Kianglikana mnamo mwaka 1764 na akawa maarufu sana kama mhubiri na mwandishi wa nyimbo, akiandika baadhi ya nyimbo 280. Kati ya nyimbo hizo kuu ndio hiyo Amazing Grace, ambayo ilionekana kwa mara ya kwanza katika Olney Hymns iliyochapishwa na Newton na mshairi au mwandishi mwenzake William Cowper. Baadaye iliwekwa kama nyimbo maarufu katika New Britain mnamo mwaka 1835 na William Walker. Katika miaka ya baadaye, Newton aliungana pamoja na William Wilberforce, kiongozi wa kampeni ya bunge, kukomesha biashara ya utumwa wa Afrika. Alieleza utisho wa biashara ya utumwa katika trakti aliyoandika akiunga mkono kampeni hiyo, na aliishi hadi kuona kifungu cha Uingereza cha sheria ya biashara ya utumwa 1807. Na sasa tunaona jinsi maneno kama niliwahi kupotea lakini sasa nimepatikana, alikuwa kipofu lakini sasa anaona, na kupitia hatari nyingi, taabu na mitego tayari nimekuja, neema imeniweka salama hadi hapa na neema itaniongoza nyumbani. Kubeba maana ya ndani zaidi kuliko shukrani tu ya mwenye dhambi, karibu na kifo katika nyakati tofauti na bila kuona ukweli kwa wengine, Newton bila shaka asingeandika Neema ya Kushangaza kama sivyo kwa siku zake za nyuma zenye misukosuko. Na wengi wetu basi tungekuwa bila maneno haya ya kupendeza ambayo yanaeleza ipasavyo uhusiano wetu wenyewe na Kristo na kutegemea kwetu neema ya Mungu katika maisha yetu. Ilikuwa neema ambayo ilifundisha moyo wangu kuogopa, na neema hofu yangu ikaniondolea. Neema hiyo ilionekana kuwa ya thamani kiasi gani saa niliyoamini mara ya kwanza. Michezo. Michezoni leo tunayo ile vita ya viungo wawili washambuliaji kuwania kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu msimu huu imehitimishwa, ambapo Stephane Aziz Ki Master Key kuibuka mshindi baada ya kufunga hat-trick kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Kagera Sugar na kumfanya kumaliza kwa jumla ya magoli 21, huku Feisal Salum Abdallah akimaliza kwa jumla ya magoli 19 baada ya kufunga goli moja kwenye mechi yao ya mwisho wa msimu. Upande mwingine, Simba Sports Club wamejikuta wakiangukia nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu baada ya kuzidiwa kwa idadi ya magoli na Azam Football Club ambayo wameshika nafasi ya pili. Kwa matokeo hayo, Azam Football Club wamepata nafasi ya kushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika msimu ujao, huku Simba wao wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho Afrika. Nini matarajio yako kwa Azam Football Club msimu ujao kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika baada ya kuonyesha kiwango bora kabisa msimu huu kwenye ligi kuu hapa nyumbani? Na je, Simba watafanya maajabu na kutuletea ubingwa wa kwanza wa mashindano ya ngazi ya vilabu Afrika hapa nyumbani Tanzania? Usiache kutoa maoni yako hapa katika comment section ya kipindi hiki cha Yaliyojiri katika ukurasa huu wa YouTube. Huko Ulaya nako mashindano ya vilabu ya Ulaya kwa ngazi zote yafikia tamati na mabingwa wajulikana. Olympiacos yaweka historia baada ya kutoa ubingwa wa Europa Conference League kwa ushindi wa goli moja lililofungwa dakika ya 116 ya mchezo na mshambuliaji wa kutoka Morocco El Kaabi na kuifanya kuwa klabu ya kwanza kutoka Ugiriki kutwaa taji la aina yoyote la mashindano ya ngazi ya vilabu. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mashindano ya UEFA Champions League, basi naamini kila usikiapo wimbo wa utambulisho wa mashindano hayo, jezi ya kwanza itakayopita machoni mwako ni Real Madrid. Yes, wamefanya tena bwana, na mara hii wamefikisha jumla ya makombe 16 kwenye mashindano hayo baada ya usiku wa tarehe 1 mwezi wa 6 2024 kuwafunga Borussia Dortmund kwa jumla ya magoli 2-0. Magoli yaliyofungwa na Daniel Carvajal, beki wa kulia huyu wa Real Madrid, kwa mpira wa kichwa ambao ulipigwa na Toni Kroos kama kona, na goli lingine likifungwa kiufundi kabisa na mchezaji wa Kibrazil Vinicius Junior baada ya kupokea assist tamu kabisa kutoka kwa Jude Bellingham. Kwa hatua hii inamfanya kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti maarufu kama Don Carlo kufikisha jumla ya mataji 7 ya mashindano hayo makubwa kabisa barani Ulaya, huku mawili akishinda katika maisha yake kama mchezaji na mengine matano akiwa kama kocha, huku matatu kati ya hayo akiwa kama kocha wa Real Madrid. Nani kubeba msimu ujao? Weka maoni yako hapo. Kutokana na swali tuliloliacha wiki iliyopita la shabiki wa Man U asiache kutoa komenti zake kuhusiana na msimamo huo, tunayo maoni haya kutoka kwa Faraji Hamisi 2525. Anasema kuhusu swali ulilouliza kwa mashabiki wa Man U juu ya hatma wa kocha Erik ten Hag, mimi bado ninaamini ni kocha mzuri ambaye anatakiwa kupewa muda zaidi, at least kwa mwaka mmoja zaidi, kuanza upya kurejea makali ya Man U chini ya mmiliki mpya Ineos. Ingawa mwaka huu Man U wamekuwa na msimu mbovu ukiondoa fainali ya FA, lakini kwa sababu kubwa zilikuwa nje ya kocha, kwani wamekuwa na majeruhi wengi ndani ya msimu huu kupelekea timu kushindwa kuwa na lineup moja kwa mechi mbili mfululizo ndani ya msimu mzima. Apewe nafasi ya kuisuka zaidi Man U tena chini ya Sir Ratcliffe as CEO Ineos, Dan Ashworth as Sporting Director. Kuanzia mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Lakini tunayo maoni mengine kutoka kwa Wilbert Maridadi 6105, anasema nawapongeza watani zangu Yanga kwa kuwa mabingwa mara tatu mfululizo, ila nawaambia kuwa wapunguze njuruku, mwakani zamu yao kulia. Pia nawapongeza watani zangu Manchester United kwa kikombe cha kunywea chai. Faisal Salum ndiye mfungaji bora msimu huu. Simba Football Club nafasi ya tatu, tunakwenda kunyanyua kwapa kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Na hizo ndizo comments ambazo zimetufikia. Basi mwana wa Mungu na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Yaliyojiri, usiache kutoa maoni yako juu ya habari za michezo za wiki hii, nasi tutasoma moja kwa moja ndani ya kipindi hiki. Kibonzo. Ili kukuza na kutangaza uzuri wa lugha yetu mama, lugha ya Kiswahili, kipengele cha kibonzo siku ya leo tunakuletea Kiswahili sanifu cha neno archives. Archives ni sehemu ambayo vitu vya historia huwa vinahifadhiwa, maandiko mbalimbali ya kihistoria yanahifadhiwa huko na nyaraka mbalimbali. Hivyo archives, Kiswahili sanifu cha neno archives ni makavazi. Natumaini wakati mwingine ukipata wasaha wa kufahamu ama kujua zaidi kuhusu archives au makavazi, unaweza ukatembelea zaidi katika makavazi ya taifa pale Posta uweze kupata kujionea maajabu yaliyoko ndani ya makavazi hayo. Lakini tunayo maoni katika kibonzo kilichopita kuhusu sanduku la agano. Je, liko wapi siku ya leo? Na tunao maoni kutoka kwa Wilbert Maridadi 6105, anasema hongereni sana wana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Naendelea kumshuhudia Roho wa neema, vipawa, ugunduzi na matendo ya kinabii juu yenu, akiendelea kuwathibitisha katika ukuu. Kazi ni njema mno. Kuhusu sanduku la agano, ilikuwa ni picha ya Mungu ndani yetu sasa hivi, hivyo haliwezi kuwepo sasa baada ya kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo. Sanduku la agano ilikuwa ni kivuli ambapo Kristo Yesu ndani yetu, Kolosai 1:27, leo yu ndani yetu na katikati yetu. Hii ilikuwa Mungu Baba hakutaka watu wake waabudu sanamu, watu wake wasiende milimani au waambiwe Mungu yuko huku au kule, bali wajue Mungu yu ndani yao na pamoja nao. Hiyo ni comment kutoka kwa Wilbert Maridadi 6105. Basi unaweza kuendelea kutoa maoni yako juu ya kibonzo cha wiki hii kuhusu neno hilo sanifu la Kiswahili makavazi. Nasi tutasoma moja kwa moja katika kurasa huu siku ya kipindi kingine wiki ijayo. Kibonzo hiki kimeletwa kwako leo hii kwa hisani ya Ageless Company, kampuni inayojishughulisha na uuzaji wa urembo mbalimbali. Wanapatikana mkoani Dodoma, barabara ya 6 mkabala na benki ya NMB. Kwa huduma ya nguo za ndani, cheni, saa na accessories zote, wasiliana nao kwa namba za simu 0753540571 au 0738251218 au tembelea kurasa zao za Instagram @ageless_20. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya Mwili wa Kristo. Kupata nakala yako ya jarida hili, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp kwa namba za simu zilizoambatana na video hii, nasi tutakutumia moja kwa moja jarida hili. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter at Pete ya Muhuri International Ministries. Kwa maoni, ushauri pamoja na mirejesho, wasiliana nasi pia moja kwa moja kupitia kurasa hizo au namba za simu zilizoambatana na video hii. Ili kutangaza nasi biashara, mwana wa Mungu, tunakukaribisha sana uweze kupata kutangaza nasi ili tuweze kupata kukua pamoja nawe. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 12 hadi 12:30 asubuhi. Hivyo tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Mary Kopo kama msomaji wako na mtangazaji wako.